Kwa majina yangu mimi naitwa Maneno Chidege, mimi ni mtafiti wa viuatilifu na visumbufu vya mimea, lakini nachukua nafasi hii kuwakaribisha katika banda la TPRI au Tropical Pesticide Research Institute, ambayo ni taasisi ambayo inajihusisha na kwanza utafiti, lakini pia na udhibiti wa viuatilifu vyote vinavyotumika hapa nchini. Na katika maonyesho haya ya Nane Nane, kitu kikubwa ambacho tumewaletea wakulima pamoja na wadau wa kilimo ni kuwaonesha teknolojia mbalimbali hasa katika udhibiti wa visumbufu vya mimea, lakini pia katika udhibiti wa ubora wa viuatilifu ambavyo vinatumika kwenye maeneo mbalimbali kuanzia kwenye sekta ya kilimo, sekta ya mifugo. Na katika hili tumeangalia kitu kimoja cha muhimu kwamba kwa sababu tunaangalia maendeleo ya viwanda katika nchi yetu. Kwa hiyo lazima tujue kwamba je, katika viwanda kuna kitu kinaitwa malighafi au raw material. Na raw material hizi kubwa ni kilimo. Kama unavyofahamu kwamba kilimo katika nchi yetu kina mchango mkubwa sana, zaidi ya 70% ya wananchi wetu wanategemea kilimo. Kwa hiyo ili tuweze kupata malighafi za kilimo, lazima tupate malighafi kwanza kwa kutumia gharama sawia, lakini pia kwa kupata malighafi ambazo ni salama, na hata wale watu ambao wanatumika katika kunyunyizia waweze kuwa salama. Kwa hiyo ndio maana tumekuja kuwaonesha teknolojia mbalimbali. Kwa hiyo kwanza tuna banda letu linaonesha visumbufu mbalimbali ambavyo vinasumbua kwenye mazao ya kilimo, lakini pia tunaonesha visumbufu mbalimbali vinavyoweza kupelekea kwenye kupelekea magonjwa, kwa mfano mbu, mbung'o na baadhi ya viumbe. Lakini pia TPRI tunahusika katika kuhifadhi nasaba za mimea ambazo zinasaidia kwamba je, tunatumia chotara kwenye mazao mbalimbali, lakini miaka inayokuja tukija kukosa chotara, ina maana tuwe na mzizi au chimbuko la mbegu zetu. Kwa hiyo mbegu za kienyeji pia tunazo ambazo tunazihifadhi kwa kukaa miaka mingi sana. Lakini pia tunafanya ukaguzi mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha mimea inayoingia nchini haina visumbufu, yani magonjwa pamoja na wadudu. Lakini pia tunatoa teknolojia, tunaeleza teknolojia ya upuliziaji kwamba haya mabomba yanayopuliziwa, nozeri na vitu vingine ambavyo vinahusiana na hiyo, isije ikawa mkulima anatumia nozeri ambayo haifai, anatumia kiasi kikubwa sana cha unyunyiziaji. Lakini na aina mbalimbali za mabomba ya kupulizia na jinsi ya kusajili, tunavyosajili viuatilifu vinavyoingia hapa nchini. Na pia sasa hivi tumeongeza teknolojia nyingine, namna ya kusajili, kwamba shughuli yote, mlolongo mzima wa usajili unatumika kwa elektroniki ili kupunguza ile muda, kwamba kwa muda mfupi makampuni yanayouza na makampuni yanayoingiza viuatilifu yaweze kusajiliwa ili tuweze kuwa tunaweza kutrack back. Lakini pia sasa hivi tunafanya kitu kinachoitwa mkulima anapotumia kiuatilifu tunashirikiana na njia mbalimbali tuone kwamba namna gani anaweza akatumia kama scratching method ili aweze kujua kwamba kiuatilifu hiki ni sawa au sio sawa. Kwa hiyo hizo ni namna ambazo tunawaelekeza wakulima kila hatua ili aone kwamba namna gani zao linapokuwa limezalishwa katika hali ya ubora, lakini pia limezalishwa katika hali ya usalama, kwa maana hamna masalio ya sumu kwenye mazao haya au malighafi hizi. Watazamaji au hawa wadau wote wa kilimo wakija katika banda ya TPRI watajifunza namna sahihi ya kutumia viuatilifu, namna sahihi ya kutambua aina mbalimbali ya visumbufu na namna sahihi ya kufanya usajili wa maduka ya pembejeo na sumu hizi zinazotumika kwenye kilimo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa wito au rai kwamba unapokuja kwenye maeneo ya Nane Nane, ukija kwenye karibia na banda la kilimo, utafika kwenye banda la TPRI na utaona hivi vitu vyote na utaelekezwa kwa namna ambayo itakusaidia ili ukitoka hapa uwe unalima kilimo cha faida. Banda hili tunaelezea mambo ya visumbufu vyote ambavyo vinasumbua katika mazao ya kilimo. Cha kwanza ambacho tunaelezea ni kuhusiana na wadudu, lakini pia tunaelezea kuhusu magonjwa na pia tunaelezea kuhusu magugu ambayo yanasumbua kwenye mazao. Hapa ndugu mwandishi wa habari, tuna wadudu mbalimbali, sampuli za wadudu ambazo hizi tunatoa elimu kitu kimoja kwamba tunawaelekeza wakulima kwamba katika mashamba yao kuna wadudu mbalimbali wanasumbua, lakini Kitu kikubwa, unapotaka kumdhibiti mdudu lazima umjue mdudu gani naenda kumdhibiti, kwa sababu imetokea sasa hivi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kwamba wadudu wanaokuja wengine ni wageni. Mkulima kwa sababu alishazoea kupulizia, anachukua sumu anapulizia, inakuja lile jambo linaloitwa feki. Na ni kweli kwamba ukichukua kwa mfano malaria, ukitumia dawa ya malaria kwenye typhoid, ile dawa inakuwa feki kwa sababu haitaua typhoid. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho tunawatoa rai kwamba lazima ukiona mdudu humjui anashambulia mazao yako, toa taarifa katika taasisi ya utafiti ya TPRI. Tutakuja kuchukua sampuli ya huyo mdudu, tutamwangalia, tutasema aha, kutokana na huyu mdudu tumia kiuatilifu fulani. Lakini pia kitu kingine ambacho tunawaambia wananchi ni kwamba katika kuzalisha, tunafahamu kwamba tunaenda katika uzalishaji wa mazao ili tuweze kuwa na viwanda. Sasa ili uweze kuwa na kiwanda lazima uwe na malighafi. Ukichukulia kwa mfano mazao ya nafaka, ili uwe nayo lazima uhifadhi. Lazima uhifadhi. Huwezi ukavuna na kupeleka kiwandani, lazima uhifadhi. Ule muda wa kuhifadhi kuna maadui mbalimbali, kuna wadudu ambao wanashambulia baada ya mazao kuvunwa. Na hawa wadudu sasa, kitu cha msingi lazima mkulima ajue namna gani ya kuhifadhi. Moja ya njia ambayo tunaonesha hata mifuko ambayo ya plastiki ambayo unaweza ukafunga, halafu ukishafunga hii mifuko ya plastiki, ukishafunga, kinachofanyika mdudu anakosa hewa hata kama yuko kwenye mahindi, anakufa. Akishakufa yale mahindi yanakuwa salama. Lakini kitu cha msingi ni kwamba wakati wa kuhifadhi lazima punje iwe imekauka, kwa sababu ndugu mwandishi wa habari ukumbuke kwamba, na ndugu wananchi mkumbuke kwamba miaka yote wakulima walikuwa wakianika mahindi yao ili yakauke, afu wapige pige wapukuchue kiurahisi. Lakini sasa hivi kwa sababu kuna mashine za kupukuchulia, hata kama anaweza kaenda mkulima na mashine kule kule shambani akawa anavuna na kupukuchua akaweka kwenye mfuko. Sasa hicho kitu sio sahihi, kwa sababu unaweza ukapelekea matatizo. Punje inapokuwa bado ina unyevu inaweza ikaleta hata magonjwa ya kama sumukuvu. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba hata kama utapukuchulia mashine shambani, ukirudi nyumbani yaanike yale mahindi yale yakauke ili uweze kupata tija. Lakini kitu kingine ambacho tunaeleza hapa ni kuhusiana na huyu mdudu ambaye ameingia sasa hivi anaitwa kiwavijeshi vamizi, ambaye amesumbua sana kwenye mazao ya mahindi na mazao mengine ya nafaka. Na tumekuja makusudi kuwaeleza wakulima kwamba huyu mdudu kwa sababu anashambulia nafaka kama mahindi, ni vizuri ukamdhibiti mapema wakati dalili zile za mwanzo ambazo huwa ndio rahisi kumdhibiti, kama unavyoona kwenye picha hivi kwamba kuna dalili ya kwanza, ya pili na ya tatu. Hizi ni dalili ambazo mdudu bado hajajificha, lakini atakapokuwa ameshajificha huku, ina maana ukipulizia kisumu haimkuti. Kama sumu haimkuti, maana yake nini? Maana yake kwamba utapulizia, utapulizia, utapulizia mpaka utasema hii ni feki, kumbe yule amejificha kule ndani. Ni vizuri umwahi mapema, na sio kwamba akishajificha unaacha mahindi yafe, hapana. Yakishajificha unatumia viuatilifu vya mfumo ambavyo ukienda madukani kwa kitaalamu wameandika wanasema ni systemic insecticide, kwa maana kwamba ni ya mfumo ambayo inaingia kwenye mwili wa mmea alafu inaenda kumua kokote alipo, kama ambavyo mnafahamu kwamba ukichukua paracetamol ukimeza, hata kama kwenye kisigino kunauma, ile itaingia kwenye mfumo wako wa mwili alafu itaenda kutibia kisigino. Hivyo hivyo kuna viuatilifu vya mfumo ambavyo inaitwa systemic, ila kama ukiwa umewahi utatumia vya mguso ambavyo inaitwa contact kitaalamu. Hiyo ni kitu cha msingi sana kwa kiwavijeshi vamizi. Lakini pia kuna mdudu ambaye anaitwa kantangaze, ambaye umesikia Kiswahili anaitwa kantangaze, na kuna mdudu mwingine kwa jina lake ya kizungu anaitwa tomato leaf miner, au kitaalamu tunamuita Tuta absoluta. Huyo anashambulia sana nyanya, na utaona hapa kwamba ni moja ya njia ya kumdhibiti. Unakusanya madume, unawavuta madume kwa njia ya homoni. Homoni hiyo imetengenezwa ikivuta, imetengenezwa kwa harufu kama jike ambalo linataka kupandwa. Kwa hiyo ina maana madume yatafuata akijua kwamba kuna jike, yatanata. Yakinata, unatoa hii kadi unaweka kadi nyingine kwa kutumia mitego kama hii. Hii mitego ni mizuri kwa sababu madume yanakamatwa, lakini wakulima wa Tanzania hawezi kuafford hii, hawezi kumudu gharama kwa sababu hii inaenda kwa kuanzia 15,000 mpaka 25,000 mtego mmoja. Lakini sisi tumefanya utafiti tukagundua ndoo hii ambayo ndoo hii ina matobo mawili huku na huku. Sasa hii ndoo kwa sababu ina matobo mawili huku na huku, ukishika hivi unaweka maji, maji yakijaa hapa, alafu unachukua kivutio kile ambacho ni 3,000 mpaka 5,000. Badala ya kutumia mtego unachukua kile kivutio unakining'iniza karibu na maji, usigusishe kwa maji. Madume yanakuja, yanavyojaa yanajaa kwenye maji, alafu wewe unashika unatoa kama kumbikumbi. Ukishatoa kama kumbikumbi unajazia tena maji, unaendelea kukamata. Kwa hiyo hii ndoo kwa sababu ni 2,000 au 2,500 na kile kivutio ni shilingi 3,000 au 5,000, unakuta umetumia shilingi 7,000. 7,000 kutoka kwenye 25,000 ni hela nyingi sana. Inapunguza sana gharama kwa mkulima. Na utaona tumefanya mafunzo mbalimbali maeneo mbalimbali tumeenda kufanya.
Hii ni mitego ambayo tunaweka kwenye ndoo. Kwa hiyo mafunzo haya tunayotoa, tumetoa mikoa mingi sasa hivi. Mwanza tumetoa mafunzo, tumetoa Morogoro, tumetoa mafunzo Dodoma kule Kongwa, lakini tumetoa pia Kondoa, Hanang, tumetoa kote na Handeni tumetoa mafunzo. Haya mafunzo yanamsaidia afisa kilimo aweze kuwafundisha wakulima, kwa sababu tunawafundisha maafisa kilimo ili waweze kutoa mafunzo haya kwa maafisa kilimo. Kwa hiyo pia kuna magugu ambayo yanashambulia, yanasumbua sana kwenye mazao, na hapa tumekuja kuwaonesha wakulima na wafugaji aina mbalimbali za magugu na madhara yake. Lakini kitu kikubwa ambacho tumekuja kukieleza hapa ni kuhusiana na gugu karoti hili ambalo linaitwa kwa kitaalamu tunaita ni Parthenium au gugu karoti. Sasa hili gugu madhara yake ngozi inaweza kuchubuka, lakini pia inaweza ikakupa pumu au kitaalamu tunaita bronchitis. Sasa hili gugu ni hatari sana kwa nchi yetu kwa ajili ya binadamu, mazingira pamoja na mifugo. Na kitu tulichowaletea hapa ni namna ya kudhibiti. Kuna njia mbalimbali za kudhibiti, kuanzia kung'oa, kutumia viuatilifu, kulima kwa trekta, lakini zote hizo lazima uzifanye wakati bado halijachanua mbegu ili zisije zikaondoka. Lakini kitu message ambayo tumewaletea, tumefanya utafiti kuhusiana na mdudu kobe ambaye kitaalamu tunamuita ni bito, ambaye kitaalamu tunaita Zygogramma bicolorata. Yeye ni Mexico origin yake, au tunasema chimbuko lake ni Mexico, lakini sisi tumemchukua Afrika Kusini. Huyu mdudu anakula gugu karoti peke yake. Na utaona hapa ndugu mwandishi wa habari kwamba unaona jinsi alivyokula na watoto wake wako hapa wanavyokula. Anakula, anachakaza majani. Mmea huu ukishaliwa majani yake yakishaondoka, hauwezi kutengeneza chakula chake wenyewe. Kwa hiyo baadaye unakauka kwa sababu kale kamti kale hakawezi kufanya chochote. Ndicho ambacho kinatokea. Na kwa nini tumefanya kutoka Mexico? Kwa sababu huu mmea pia chimbuko lake ni Mexico. Mara nyingi ili uweze kupata kiumbe ambacho anamdhibiti kiumbe fulani, lazima uangalie chimbuko la huyo kiumbe huko huko ndio upate kiumbe anayemla. Kwa hiyo hii ni njia mbadala badala ya kutumia kemikali.
Majina yangu naitwa Jumanne Rajabu Msalama. Mimi ni mchambuzi mfawidhi wa viuatilifu TPRI. Kuhusu usajili wa viuatilifu nchini Tanzania, usajili wa viuatilifu una mchakato wake ambao umeainishwa katika sheria namba 13 ya mwaka 1997 na kanuni zake za mwaka 1998. Sheria inataka kila kiuatilifu kitakachotumika hapa nchini kiwe kimesajiliwa. Kwa hiyo mchakato wa usajili unaanza na kwanza maombi. Baada ya maombi, maombi yatafanyiwa mchakato, baadaye ndicho kiuatilifu kitaingia katika usajili na kuwekwa kwenye orodha ya gazeti la orodha ya viuatilifu nchini Tanzania. Kwa hiyo viuatilifu vinasajiliwa kwa malengo kadhaa. Mojawapo ni kwamba viuatilifu lazima viwe katika kiwango bora. Kwa maana viuatilifu vilivyosajiliwa vimefika kwenye mchakato wa upimaji, mchakato wa uhakiki, na kwamba sasa hivyo vitakuwa ni bora. Lakini lengo lingine ni kuhakikisha kwamba tunaondosha mrundikano wa viuatilifu nchini. Lakini lengo lingine ni katika kudhibiti afya ya binadamu pamoja na mazingira. Pamoja na malengo hayo, nani anastahili kusajili kiuatilifu? Ni kampuni yoyote inayozalisha kiuatilifu au inayotegemea kuwa inaagiza kiuatilifu. Kwa hiyo viuatilifu vinapokuwa vimesajiliwa na makampuni hayo, sasa mchakato wa usajili unakuwa umekamilika, sasa inaingia katika viuatilifu kutumika hapa nchini. Unakumbuka kiuatilifu kinapokuja kusajiliwa hapa haviji viuatilifu vingi, inakuja sample chache kwa ajili ya majaribio, lakini na sample chache kwa ajili ya kufanya utafiti wa kimaabara. Kwa hiyo ukishakamilisha usajili, basi tunaingia hatua nyingine ya pili ya uagizaji wa viuatilifu. Kwa hiyo viuatilifu vinapokuwa vinaagizwa nchini, ni lazima vinadhibitiwa, na utaratibu wa uagizaji umeainishwa katika sheria ile ile ambayo nimeitaja, na kwamba lazima kwamba mtu aombe kuagiza viuatilifu. Akishaleta kwenye ofisi ya msajili, maombi yanafanyiwa mchakato, baadaye anaruhusiwa kuagiza hivyo viuatilifu. Viuatilifu vinapokuwa vimeingia kwenye nchi, bandarini au mipaka iliyoruhusiwa, basi sampuli zinachukuliwa kwa ajili ya kwenda kuhakiki ubora wake. Na kama kiuatilifu kitakuwa kiko katika ubora ambao ni mzuri, basi kinaruhusiwa kusambazwa. Na kama kinakuwa hakistahili, hakiruhusiwi kusambazwa na kutumika na wakulima, na hivyo kinaamuliwa kirudishwe nje ya nchi kwa wakati huo huo. Kwa hiyo uwepo wetu hapa Nane Nane kipindi hiki tumekuja hapa ili kuwafahamisha wadau wetu Utaratibu ambao sasa hivi unaendelea wa usajili pamoja na uagizaji pamoja na biashara yote ya viuatilifu. Ni kwamba sasa hivi tumerahisisha mfumo. Tunafanya mambo yote kwa kutumia mfumo wa kielektroniki kwa kutumia programu inaitwa ATMIS, kwa maana Agricultural Trade Management Information System ya Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo hii imerahisisha kila kitu kinafanyika kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo hatuhitaji sasa hivi wateja wetu hawaji kurundikana maofisini, badala yake wanafanya application huko huko waliko, alafu sisi tunaruhusu na wanaendelea na shughuli. Hapa ninaye mtaalamu wa IT huyu ambaye anatusaidia katika kuhakikisha kwamba masuala ya mtandao, ya usajili, ya uagizaji, ya usajili wa biashara viuatilifu kimtandao unafanyika. Lingine la muhimu kabisa ni kwamba viuatilifu vinapaswa viwe bora kama nilivyozungumza awali. Ni lazima tuwe na upimaji wa haraka wa viuatilifu. Ni lazima tuhakikishe kwamba mkulima anapata kiuatilifu kilicho bora. Katika upimaji wa haraka, sasa hivi TPRI ina vifaa vya kisasa kabisa. Tuna vifaa kama HPLC, tuna kifaa kinaitwa gas chromatograph Intuvo, kuna GCMS, kuna sieve shaker, kuna MPAES. Kwa hiyo ni vifaa ambavyo ni vya kisasa kuhakikisha kwamba viuatilifu vinapoingia vipimwe na majibu yatolewe kwa haraka ili viweze kusambazwa kwa wakulima kwenda kuweza kufanya kazi, kuweza kutumika katika udhibiti wa visumbufu. Lakini lingine ambalo ni la muhimu sana sasa hivi, serikali, rais aliagiza na kutoa maelekezo kwa kampuni ya TTCL. TTCL tumekutana nao na kushirikiana nao. Sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba mkulima huko aliko atakuwa anapata taarifa za kiuatilifu kimoja kimoja anachokinunua kwa kutumia kukuangua kama anavyokuangua kwenye vocha, na atapokuwa anaweka kwenye simu yake, basi taarifa zinamuonyesha kama kiuatilifu hicho kiko sawa na kimepimwa. Kwa hiyo hii itakuwa imerahisisha sasa ni mpaka kwenda moja kwa moja huko kwa mkulima. Lakini lingine tunahimiza juu ya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu. Tunatoa mafunzo, tuna mafunzo ya aina mbili. Tuna mafunzo tunayaendesha TPRI, tuna mafunzo tunaendesha, tunawafuata wadau wetu huko waliko. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba wanapata elimu ya namna ya kutumia viuatilifu, kwa sababu hapa ndo kumekuwa na changamoto. Viuatilifu vinakuwa vimetolewa, vinaonekana vimepimwa, viko vizuri, wakulima wanalalamika na watu wanalalamika kwamba havifanyi kazi vizuri. Kumbe tunakuta kuangalia, tunakuta kwamba ni matumizi ambayo sio sahihi na salama. Kwa maana hiyo, ofisi ya msajili pamoja na ofisi ya mchambuzi mfawidhi wa viuatilifu tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto ili kuhakikisha kwamba kilimo kinaleta tija katika uchumi wa nchi.
Joseph Ringo, niko kwenye kitengo cha unyunyiziaji viuatilifu. Kitengo hiki kiko chini ya shirika la TPRI na tunafanya kazi ya kutathmini mabomba au vinyunyizi vya viuatilifu. Mabomba haya yanakuja na teknolojia tofauti tofauti. Kabla ya matumizi kwa mkulima lazima apite kwetu ili tuyafanyie tathmini, alafu tukishaangalia ubora wake ndio tunaruhusu yaingizwe hapa nchini kwa ajili ya kufanya kazi iliyokusudiwa. Kutokana na hali hiyo, tumeweza kufanya kazi ya kuboresha ile azma nzima ya kufanya kazi ya unyunyiziaji, na baada ya kufanya hivyo tunatoa elimu kwa wakulima juu ya mabomba haya kunyunyizia pamoja na vinyunyizi. Vinyunyizi ni kama nozzle. Nozzle utaweza kuziona ziko pale mbele ya meza, ziko aina nyingi tofauti ya nozzle na wakulima wengi hawafahamu. Basi tunawapa elimu namna ya kutumia nozzle kufuatana na kiuatilifu husika. Pamoja na hivyo, mabomba nayo pia yako aina nyingi. Kwa hiyo teknolojia hizi huwaga zinabadilika mara kwa mara. Kwa hiyo wakulima wanapata wasaa elimu kutoka kwetu sisi jinsi ya kutumia mabomba hayo katika fani zao za kilimo na kadhalika. Dhumuni la kufanya hivyo ni kuboresha hali halisi, usafi wa mazingira pamoja Na vyakula vyetu ambavyo vinanyunyiziwa viuatilifu ili vyakula viweze kukidhi soko, nje na ndani ya nchi, ili kusaidia afya za walaji kuwa ni bora. Okay. Changamoto inayopatikana wale wanaotumia vifaa ambavyo ni local, ambavyo havijatathminiwa, ina maana kwamba vinaleta athari kwa afya kwa sababu vinatumia viuatilifu vingi ambavyo bei yake ni kubwa. Lakini ukiangalia vifaa hivi ambavyo teknolojia yake ni nzuri, vinatumia kiwango kidogo cha viuatilifu kwa lengo lilokusudiwa. Kwa hiyo unaanza kuangalia mkulima anapata hasara kubwa pasipo kujua, kwa kuwa anatumia local, vifaa ambavyo ni local, ambavyo havijaidhinishwa, haviko katika utaratibu, pia hawana elimu navyo.
Na gharama, labda tuambie, tuzungumzie kuhusiana na gharama na upatikanaji wa vifaa hivi.
Sisi tunajitahidi kuangalia vifaa ambavyo ni bora kwa matumizi na salama, alafu ni bora kwa gharama. Gharama inakuwa nafuu. Gharama inakuwa nafuu, wakulima wanaweza kununua na vinaweza kudumu kwa muda mrefu kuwasaidia katika shughuli zao za kilimo. Ya kutumia shambani kumlinda mkulima asiathirike na viuatilifu hivyo. Na yenyewe huku inanyunyizia, kwa hiyo kiuatilifu chenyewe hakitaweza kumgusa mkulima. Anavaa mgongoni bomba anaelekea kwenda nayo hivi. Au kama kuna mimea iliyopangwa kwenye mstari pia na iko ukubwa, unaweza kusaizi unavyotaka, inafanya kazi. Sogea tena, inafanya, sogea tena usiloe, inafanya kazi kwa namna hiyo.